Mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya kutoa taarifa na kuwakutanisha watu mbalimbali ulimwenguni. Kwa sasa sehemu kubwa ya mitandao hiyo ya kijamii imekuwa ikitoa fursa mbalimbali pia. Lakini siku za hivi karibuni mitandao hiyo imeanza kutumika kueneza propaganda na habari za uzushi, jambo linalolazimisha serikali nyingi barani Afrika kuweka sheria ngumu za utumiaji wa mitandao hiyo. Mathalan, hivi karibuni tarehe 6 ya mwezi Novemba mwaka 2021 majira ya saa 5 na dakika 48 asubuhi kupitia mtandao wa YouTube channel Bisan Online Media ilipakia habari yenye kichwa cha habari kilichosema rasmi, muda huu Humphrey Polepole atangaza kujiuzulu ubunge. Ukiangalia habari hiyo utaona kuna picha ikimwonyesha Humphrey Polepole akiwa anaongea katika mkutano na akiwa amevaa nguo za sare za Chama cha Mapinduzi CCM. Habari hii si ya kweli na haina ukweli wowote, kwa sababu kwanza picha iliyotumika kama inavyoonekana kwenye habari hii ambayo imetumika kama picha ya mbele ni picha ambayo haihusiani na tukio lolote la Humphrey Polepole kujiuzulu ubunge. Ukweli ni upi basi? Kwa msaada wa programu ya InVid na Google Reverse Image tumeweza kutambua habari hiyo kwa mara ya kwanza ilitumika mwaka 2019 mwezi Agasti, wakati Polepole akiwa mkoani Dodoma akizungumza na Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM UWT, ambapo aliwataka wanachama hao kuacha kuendeleza mjadala wa rais wa wakati huo hayati John Pombe Magufuli kuongeza muda baada ya muda wake kuisha, wakati huo Polepole akiwa ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Jambo lingine la kutilia mashaka ndani ya habari hiyo ni mchambuzi wa habari hiyo amesema Polepole akiwa Arusha katika mkutano wa AICT Youth Leadership Summit 2021 tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2021 amesema hayuko tayari tena kuwa mbunge kuanzia sasa. Lakini sauti ya mbunge huyo katika video hiyo hakuna sehemu ametamka amejiuzulu ubunge.
Ubunge sio kitu ambacho yeye anataka. Sasa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 5, Humphrey Polepole kupitia AICT Youth Leadership Summit 2021 Arusha aliweza kufunguka na kusema ya kwamba hahitaji tena kuwa mbunge kuanzia sasa, means kwamba yupo tayari kujiuzuru. Nami naomba nikuache ndugu mtazamaji uweze kutazama video hii mpaka mwisho ili nawe pia uweze kupata kufahamu kila ambacho alikisema Humphrey Polepole kuhusu kujiuzuru ubunge.
CG Online TV tumemtafuta mbunge huyo wa kuteuliwa na rais ambaye pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kupitia simu yake ya kiganjani, lakini hatukufanikiwa kumpata kwa sababu simu yake haikuwa hewani. Lakini siku ya Jumanne Novemba 9 mwaka 2021 mbunge huyo ameonekana kwenye viwanja vya bunge wakati wa vikao vya bunge vilivyoanza Jumatatu na tarehe 8 Novemba na ambavyo bado vinaendelea jijini humo. Lakini pia hakuna taarifa yoyote kutoka chama chake cha Mapinduzi au hata kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai inayomhusu mbunge Polepole. Kupitia ukurasa wake kwenye mtandao wa Instagram siku ya tarehe 9 Novemba, Polepole ameweka picha akiwa katika viwanja vya bunge ikiwa imeambatana na ujumbe ambao unasomeka: nafasi zilijaa, sikuweza kuzungumza, lakini ninatafuta namna ya kuwasilisha mchango kwa wote, unabii ulitimia. Hivyo habari hii inadhihirisha kwamba taarifa hii haikuwa na ukweli wowote na ni ya upotoshaji. Mtazamaji wa CG Online TV, huu ni mfano tu wa namna mitandao ya kijamii inavyoweza kutumika kupotosha jamii kwa habari za uzushi. Kwa hiyo ni vyema kuchuja habari kabla ya kuiamini, na si vyema kuamini kila kitu unachokutana nacho kwenye mitandao ya kijamii. Chagua vyanzo sahihi na vya kuaminika kupata taarifa zako. Mwandaji ni Rashid Rukungu.